Na karibu sasa katika kuangazia yale ambayo yamepewa uzito wa juu kabisa katika magazeti kwa siku hii ya leo, lakini ni kudokeze tu kwamba hapo baadaye katika mada ya siku tutakuja kuangazia athari za kujichukulia sheria mikononi. Kumekuwa na matukio mbalimbali na pengine hufahamu yapi ndo yapi ambayo unafanya kama sheria mikononi. Kwa hivyo tutakuja kuangazia kwa kina kabisa hapo baadaye wakati wa kuangazia mada ya siku. Lakini kwa sasa tuangazie katika magazeti kujua yameamka na taarifa gani kubwa, nikianza na magazeti ambayo yanaandika habari za kimichezo. Gazeti la Dimba lenye habari kubwa ikiandikwa Yanga ya washika pabaya Wahabeshi, inaandikwa yawabadilishia uwanja wa machinjio. Lwandamina asema haturudii tena makosa, ngoma ruksa 100% kucheza mechi. Taarifa hii inapatikana ukurasa wa pili kwa undani kabisa. Lakini taarifa nyingine inaandikwa Njombe wachomoa kuvana na Simba, ukurasa wa pili. Taarifa hiyo inaandikwa wakati Taifa Stars na DRC mechi tarehe 27 uwanja wa Taifa, nao ni ratiba ikiwa imeandikwa kwenye gazeti hili la Dimba. Kocha ambadili namba Kwasi, inaandikwa kati Neymar akabidhiwa jezi namba 10 Man United. Pia ni taarifa katika gazeti hili la Dimba ukurasa wake wa mbele. Ukurasa wake wa mwisho inaandikwa huniwezi, Ronaldo amnyamazisha Salah kimaajabu. Taarifa hiyo inaandikwa kati Zlatan anasema Beckham ndiye aliyenishauri niondoke Man United. Taarifa hiyo inaandikwa kutoka huko Marekani. Beki PSG amtabiria mabaya kocha wake. Pia taarifa hiyo nayo inaandikwa kwenye gazeti la Dimba ukurasa wake wa mwisho. Gazeti la Spoti Leo mwanzo mwisho lenye habari kubwa ikiandikwa Wahabeshi waizindua Yanga usingizini. Taarifa hii ni ukurasa wa pili. Ya Kapombe ya mkuta Mo Simba ukurasa wa tatu inaandikwa wakati Iniesta amponda Neymar. Taarifa hiyo nayo inaandikwa kwenye gazeti la Spoti Leo. Huyu Msuva huyu sio wa kawaida. Pia taarifa hiyo nayo inaandikwa, ukitaka kujua kwa nini sio kawaida basi ni ndani ya gazeti la Spoti Leo. Wakati ukurasa wake wa mwisho Iniesta amponda Neymar, PSG kumtema Emery, pia inaandikwa kwenye gazeti hili la Spoti Leo mwanzo mwisho. Nikiangazia magazeti ambayo yanaandika habari za kitaifa na kimataifa, kadhalika habari za kimichezo, gazeti la Mtanzania Fikra Kinifu lenye habari yake kubwa inaandikwa maaskofu 27 KKKT watoa waraka mzito. Taarifa hii inaandikwa kwa undani kabisa katika gazeti hili, lakini ziko dondoo kati ya yale ambayo walioyachambua. Hofu ni kupungua, kutoweka kwa uhuru wa kujieleza, kukusanyika na kupata habari kumesababisha hofu, hata uhuru wa kuabudu uko mashakani. Wakati pia iko demokrasia, yako matukio, yako katiba mpya, kodi, sekta binafsi, bunge, mahakama, haki, elimu pamoja na ajira ni kati ya mambo ambayo wameyachambua. Kwa hiyo ukitaka kupata kwa ukamilifu wake ni katika gazeti la Mtanzania. Katika upande wa gazeti hili pia ukurasa wa mbele iko taarifa ikiandikwa Fatuma Karume akoleza joto uchaguzi TLS. Taarifa hiyo ukurasa wa pili inaandikwa kati siri kifo cha tajiri Super Sami yabainika. Taarifa hii ni ukurasa wa tatu inaandikwa. Nondo ateta na wakili wake. Taarifa hii pia inaandikwa ukurasa wa 4, adai hajaoga wala kubadili nguo kwa siku 16. Taarifa hii inaandikwa kwenye gazeti la Mtanzania. Ukurasa wake wa michezo, Prime apania kuinyamazisha Yanga na mfua, wakati Ronaldo aibeba Ureno ampoteza Salah. Taarifa hiyo inaandikwa. Njombe mji yalalamika ratiba dhidi ya Simba. Pia taarifa hiyo nayo ni katika gazeti hili la Mtanzania. Yuko kudata hapa anapiga vitu vyake sasa anakimbizwa na huyu ni afande, anaambia aro, hivi wewe ni raia wa Tanzania? Akudata anaambia ndio. Akaambia karete cheki cha kuzaliwa. Anaambia ina maana huamini kama nilizaliwa? Mambo ya wakudata hayo. Katika upande wa gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu lenyewe habari kubwa ikiandikwa mambo saba tishio ni kauli ya maaskofu, utekaji, hamahama ya wakera wataka katiba mpya kabla ya 2020. Ukurasa wa 4 taarifa hiyo inaandikwa, lakini ikipambwa na picha mbalimbali ikiwemo ya maaskofu hao, lakini ukiukwaji wa haki za binadamu, uhuru wa bunge, uhuru wa habari, katiba mpya, hali ya uchaguzi, hamahama ya vyama pamoja na matumizi mabaya ya fedha ni kati ya mambo ambayo yameandikwa katika waraka huo. Maalim Seif asema tutadai bilioni 2.5 kwa msajili. Taarifa hiyo inaandikwa wakati taarifa nyingine ikiandikwa Lissu aitikisa serikali, ajiandaa kutoa waraka. Fatma Karume atoboa siri ya woga wa serikali kwa TLS. Taarifa hiyo ni ukurasa wake wa 5 ikiandikwa kwa undani. Waziri Kalemani azuia uigizaji mita za luku, inaandikwa katika gazeti hili, wakati mtoto wa miezi 2 apasuliwa moyo. Taarifa hiyo nayo inaandikwa katika gazeti la Tanzania Daima ukurasa wake wa mbele. Ukurasa wake wa michezo, habari kubwa inaandikwa viporo Simba danadana tupu, inaandikwa hivyo, wakati nduguze Shishimbi kutua leo, inaandikwa hatma ya majeruhi Yanga ni Jumatatu na Tanzania hoi viwango FIFA soka la wanawake. Taarifa hiyo inaandikwa katika gazeti hili la Tanzania Daima. Nihitimishe na kuangazia katika upande wa gazeti la Mwananchi lenyewe, habari yake kubwa inaandikwa maaskofu 27 KKKT watoa waraka mzito ni wa Pasaka kusomwa leo katika makanisa yake yote hapa nchini, inaandikwa. Sifukuziki CUF, Maalim Seif amwambia Profesa Lipumba, inaandikwa hivyo, wakati taarifa nyingine ikiandikwa kikongwe wa miaka 90 adaiwa kubaka, nao ni taarifa kwenye gazeti hili la Mwananchi. Taarifa nyingine ikiandikwa RPC azungumzia waliomuua tajiri wa mabasi ya Super Sami. Pia taarifa inaandikwa kati NMG kampuni bora ya vyombo vya habari Afrika Mashariki ikiandikwa. Yaliyowakuta Zuma na Mugabe yamnyemelea rais wa Zambia, pia inaandikwa wakati katika ukurasa wa 5 iko taarifa ikiandikwa wabunge wahoji mashirika taasisi za serikali kutokuwa na wenye viti wa bodi. Taarifa hiyo inaandikwa polisi afariki baada ya kumgonga raia kwa baiskeli. Taarifa hiyo nayo inaandikwa kwenye gazeti la Mwananchi. Ni hitimishe na ukurasa wake wa michezo. Mashindano kimataifa, Stars ya muibua Mfaransa Simba, inaandikwa kwenye gazeti la Mwananchi. Simba yaishika Yanga pabaya, pia taarifa hiyo inaandikwa, lakini kukiwa kuna dondoo hapa zikionyesha pointi za Simba katika ligi kuu ni 46, wakati pointi za Yanga katika ligi kuu pia ikiwa ni 46. Idadi ya mechi ilizocheza Simba ikiwa ni pungufu mchezo mmoja kwa Yanga, kwa maana 21 kwa 22. Hivyo ndivyo nahitimisha katika kukudondolea tu kwa uchache kati ya yale mengi ambayo yameandikwa kwenye magazeti kwa siku hii ya leo, lakini undani wa taarifa hizo unaweza kuzipata katika magazeti husika. Kama hata gazeti lako uweze kupata taarifa hiyo kwa ukamilifu. Nikirejea baada ya mapumziko mafupi, ni mada ya siku, tunaangazia athari za kujichukulia sheria mikononi. Bado uko nami Pili Mlindwa, hii ni Morning Trumpet, endelea kusalia nasi.